Maana hatuoni kwenye Biblia mahala ambapo kunatafutwa, yani hatuoni kwenye Biblia mahala popote kumeonyeshwa kwamba ili nchi ikae sawasawa muandamane. Hakupo. Maana njia hiyo ya kuandamana ndiyo inaweza ikawa suluhisho kwa mtazamo wa katiba za ulimwengu na mifumo ilivyowekwa kwenye mataifa mengi, lakini ndani yake kuna madhara na kuna damu itamwagika. Na ndio maana hatuioni kwenye mfumo wa Biblia imeonyeshwa njia ya kuandamana, kwa maana haiko sahihi, si ile ambayo inaweza ikaleta tija ya kumpata kiongozi bora ama ya kuondoa jambo ambalo linasumbua kwenye nchi. Sasa unanielewa vizuri? Kwa hiyo njia ya kuandamana sio njia sahihi, maana ina madhara. Ndiyo inaweza ikaleta suluhisho, lakini kuna watu watakuwa mwaga damu. Sasa nilikuwa namwangalia Mbowe, kiongozi wa Chadema anayetaka kuandamana, kinywani mwake amezungumza jambo moja kabla hajaenda kuandamana juzi jana.
Kile Mbowe amekamatwa basi na nyinyi mkarudi nyuma, au mkasikia Mbowe amefungwa au amepigwa risasi na nyinyi mkarudi nyuma. Nyinyi endeleeni mbele, niombeni roho yangu ikatulie mahali pema peponi, na wale wengine wote ambao tutaumia katika kazi hii basi na tukaumie, kwa sababu tumeamua tufanye hivi ili tulifanya Tanzania mahali bora pa kuishi kesho. Hatuwezi kulifanya taifa letu mahali bora pa kuishi kesho kama tutajaza taifa la watu waoga, wanawake kwa wanaume. Na Mwalimu Nyerere alipasha kusema, amesema maneno haya mara nyingi miaka mingi iliyopita kwamba tukiwa taifa la watu waoga tusiweza kusimama na kudai haki zetu, tutatawaliwa na udikteta. Tusiruhusu yaliyotokea miaka ya nyuma yakarudie tena nchini mwetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Kama tutaonana tena basi itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama tutaonana basi vile vile Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Anasema nikifa muendelee mbele. Kwa nini anatanguliza kauli ya kufa kama kiongozi? Maana anajua maandamano sio mazuri katika taifa. Kutafuta haki kwa njia ya maandamano ni kujiletea hatari ya umwagaji wa damu. Kiongozi huyu anayetoa kauli kama hizi za kwamba hata nikifa msizimishe mapambano, endeleeni mbele. Maana yake hii ndani yake yeye mwenyewe anatuonyesha njia hiyo ya kutafuta haki katika nchi ya Tanzania sio njia sahihi, ni njia ya kuhatarisha maisha ya watu, ni njia ya kuhatarisha maisha ya kina mama na watoto. Sio njia sahihi ya kutafuta amani, ni njia ambayo shetani alishaitengeneza kwenye ulimwengu, lakini njia hii ndiyo huwa inaleta matokeo, lakini ni njia ambayo huwa inamwaga damu, inaacha watu wameshaumizwa. Ikiwa kama Mbowe, kama kiongozi wa Chadema anayeongoza maandamano, anatamka kauli kabla hawajaingia watu kwenda kuandamana kwamba nikifa msizimishe mapambano, mapambano yaendelee. Anajua kwamba njia anayoitafuta sio sahihi katika ulimwengu wa roho na ya mwilini. Hata ukiangalia kwenye Biblia haipo, ni njia sio sahihi, hata Mungu haiungi mkono, maana ndani yake ina vitu hatarishi, watu wataumia. Na wengine wataumia kwa sababu wako na hali ya uchumi. Wasipoenda kumshikilia kiongozi wao kwenye chama chao, wataona kana kwamba wanakinzana. Kwa hiyo ataenda kwa sababu ndio chama chake, ameamuliwa na kiongozi wake. Biblia inasema watiini wanaoongoza, lakini matokeo yake atapata madhara, na matokeo yake nchi itaingia kwenye machafuko. Sasa nazungumza na nchi ya Tanzania, jinsi ya kupata haki katika nchi ya Tanzania lazima tuangalie kwenye vitabu vya dini. Nje na hapo tutalia, tutaomboleza na nchi itaingia kwenye vita. Nchi ya Tanzania, mataifa mengi sana wanatazama nchi ya Tanzania na kuitamani nchi ya Tanzania. Mataifa wanatamani nchi ya Tanzania iingie kwenye vita ili watu wapate mali.
Mataifa mbalimbali wanaililia hii amani ya Tanzania ili watu waingie kupata fedha kupitia maandamano. Machafuko kwenye nchi hii yatakapoingia machafuko, maana mwisho wa siku kila mmoja atatumia ubabe wake. Rais naye atatumia ubabe wake. Haya, akitumia ubabe watu watakufa. Si yuko kwenye chuma, yuko kwenye madaraka, atatumia ubabe. Nini kinatokea? Damu itamwagika. Na Watanzania tulivyokosa akili na ufahamu, nasema lazima acha damu imwagike. Mjinga mmoja mjinga hivi ana comment ujinga, acha damu imwagike. Anazungumza Kenya wameleta suluhisho, unaleta mfano wa taifa ambalo limemwaga damu za watu wamezika, ndio wewe ulete mfano kwa taifa lako. Una akili? Hatuwezi kuitumia nchi ya Tanzania, kuitumia nchi ya Kenya kama mfano kwa yule rais, wananchi walioenda kuandamana wakafanya mapinduzi kwenye taifa la Kenya, kwamba tutumie taifa la Kenya kuwa kama mfano, tuingize kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Tukiwa kama watu wa Mungu tuliopo ndani, lazima tuchimbe haya mambo tuyaangalie. Je, sisi kama watumishi wa Mungu tunawahimiza vipi waumini waungane na maandamano, waungane na kutafuta haki kwa njia hii? Je, zimekosekana njia katika Biblia? Zimekosekana njia katika vitabu vya dini vinasemaje? Maana hivyo ndio mwisho. Muislamu ana kitabu chake, aangalie historia huko inasemaje, huko walifanyaje wazee. Biblia inasema katika Yeremia, yaulizeni mapito ya zamani, njia ile ya zamani walifanyaje kupata viongozi. Sasa tukiingia kwenye Biblia walifanya nini? Sasa kama taifa tunapopata majibu kwenye taifa hili, kwenye vitabu hivi vya dini, tukae. Kiongozi aliyewepo rais ni Muislamu, sisi tunaoongozwa wengi ni Wakristo na Waislamu. Sasa taifa lisiende kwenye babaya, lazima tuangalie wazee wetu walifanya nini kwenye vitabu vya dini ambavyo ndio tunaviamini kuwa mwongozo na ndio katiba yetu kubwa, kuliko kutafuta njia za kibinadamu. Tutaingia kwenye vita kama mataifa mengine na watu, yani vijana zaidi, kutokana na hizi comment mitandao, social media, tunachochea tu vitu ambavyo hatuelewi. Na tutakapofika sasa kwenye ile hatari tunayoitafuta, mapigano yaanze kuwana, kukimbizana kwenda huku, hapo ndipo unaanza kusema tunajuta, tunajuta, tunalia. Lakini nje na hapo tumekosa ufahamu kutafuta njia sahihi ya kutatua, kutafuta njia sahihi ya kutatua kumpata kiongozi tunayemtaka.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Na mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, leo nina jambo moja ambalo mimi sio mwanasiasa, cha kwanza lazima uelewe, ila mimi niko kwenye nchi yangu ya Tanzania na niko kwenye nchi yangu, kwa hiyo ni mdau wa nchi yangu, maana ni taifa langu, lina watoto wangu, lina ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo mimi niko kwenye taifa langu. Kwa hiyo mimi sio mwanasiasa, lakini naongelea vitu vilivyoko kwenye nchi yangu kwa sababu ni haki yangu kama mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu yuko kwenye sekta ambazo zinahusu haki, usawa, na hawezi kuwa mtumishi wa Mungu sehemu akanyamaza kwamba kwa sababu ni kitu cha siasa au na cha namna gani, isipokuwa mtumishi wa Mungu kwa muktadha wa Biblia, mchungaji hawezi kuwa mwanasiasa. Hilo lazima tuelewane, hilo tuelewane. Sasa nimekuwa nikijaribu kufuatilia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na siasa ya Tanzania. Siasa sio dhambi, ila kuna wale waliochaguliwa kuwa wanasiasa, lakini ufanya siasa yako katika ukweli.
Sasa hapa ninazungumzia kuhusiana na siasa ya Tanzania. Tanzania tumekuwepo na matabaka kadha wa kadha juu ya vyama. Kuna vyama tawala, vyama pinzani. Vyama pinzani ni vingi sana. Sasa katika hali ya kutafakari, mara kadhaa nimekuwa nikiona vyama ni vingi na vinatafuta kupindua chama tawala. Sasa kwa sisi ambao wananchi wa kawaida na kama mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikiendelea kuchunguza chama tawala kinavyoongoza katika nchi ya Tanzania. Yapo madhaifu ya kutosha tu, ya kutosha katika chama tawala kutokana na mfumo jinsi ulivyowekwa. Naamini kwamba madhaifu yapo, lakini pia nikaangalia chama pinzani ambacho kipo ambacho kinajiita Chadema, na chenyewe pia kinatafuta nafasi ya kupewa nafasi ya kuongoza katika taifa la Tanzania. Sasa linatuongoza, kumbuka kwamba wanatafuta kutuongoza. Hata wale waliopo kwenye chama tawala waliotawala sasa hivi CCM wanatuongoza. Kwa hiyo uelewe sasa, wanapoitwa watawala, maanake wanatutawala sisi katika kutuongoza kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunatawaliwa na chama cha CCM ambacho nacho kina madhaifu yake kiujumla. Ukikitazama, ukikiangalia, kina changamoto zake katika taifa la Tanzania, na ndio maana wananchi pia wanapiga kelele usiku na mchana. Kwa hiyo mimi sio mwanasiasa, ila nataka nikuonyeshe kitu hapa ambacho wewe ni mwanasiasa na wewe ni mdau, ni mwananchi, akili yako iwe makini, kwa sababu wewe unamjua Mungu. Nataka nizungumze na mataifa na Watanzania na watu mbalimbali walioko kwenye taifa, kila taifa. Fanya mbinu kama hii. Kipimo cha mwanasiasa yoyote kipime kupitia maandiko matakatifu. Kiongozi yoyote ambaye anakuja mbele yako mpime kupitia Biblia. Biblia ni kipimo cha kila kitu. Biblia, nikwambie kitu, ukilijua neno la Mungu ni mizani. Biblia ni mizani ya neno la Mungu, ni mizani ya kila kitu. Hakuna kitu ambacho kitatokea duniani hakijaandikwa kwenye maandiko matakatifu. Hata siasa za uongo utazijua kwenye Biblia. Mtu mbaya, kiongozi mbaya, mwenye nia mbaya, yani anakuja kwenye mdomo wako anaongea maneno mazuri, lakini kwa kila anachokiongea utajua huyu ni kiongozi, tukimteua ni kiongozi mzuri ama sio kiongozi mzuri. Kwa hiyo Biblia ndiyo kipimo cha kila kitu kwenye ulimwengu huu, asikudanganye mtu. Achana na ushabiki wa chama. Nimekuambia mimi sio mwanasiasa, na watu wenye akili finyu wanadhani nikiongelea mambo ya viongozi wa serikali, hususan tuko kwenye Tanzania hii. Tanzania iko kwenye mchakato wa mapambano. Leo wapo wako na nini kinaitwa Chadema wako na maandamano katika nchi ya Tanzania, na ninachoona kwenye vyombo vya habari kwamba kuna changamoto kubwa zinatokea. Sasa ni nini ninachotaka niongelee? Lazima ujue kwamba unapotawaliwa, lazima ujue Biblia inazungumza nini, kumpima yule kiongozi ni mtu sahihi. Lakini pia hii ninachotaka kukuambia hapa sio kwa ajili tu ya viongozi au wanasiasa. Nataka kukuambia kinaweza kukusaidia kitu kwenye uhusiano wako, kwenye maisha yako. Uhusiano unaweza ukawa sio mke na mume, uhusiano tu wa marafiki wa kawaida. Biblia pia itakupa kujua rafiki wa kweli, itakupa kujua rafiki wa uongo. Kwa hiyo ni muktadha, lazima uweze kujua haya mambo yote mawili ninayotaka kukwambia. Mtu akiwa anakuja kuongea kwako, ukitaka kumjua muongo, cha kwanza, mbinu ya kwanza ya kumgundua mtu muongo, face. Ukiwa unaongea na mtu unataka kujua kitu kisaikolojia, mfesi machoni, usikwepeshe. Mfesi kwenye uso wake, usikwepeshe uso. Mtu mwongo, dhamira yake mtu yeyote huwa inamsuta akiwa anaongea uongo. Mtu anayeongea uongo si kitu kinachotoka kwenye nafsi yake.
Akiwa amekutazama, akifika kwenye neno ambalo anajua hili sio la kweli, huwa hana ujasiri kutazamana na mtu kwenye macho. Narudia tena, ukitaka kujua kiongozi muongo, ukitaka kujua mwanaume wako ni muongo, ukitaka kujua rafiki yako anakueleza jambo la uongo, mchungaji wako anaongea kitu cha uongo, anahubiri kitu cha uongo, sekta ama factor ama skills ya kwanza katika nyingi, hii inakupa sio kuu ya kwanza katika nyingi kumjua mtu muongo kiakili na kisaikolojia. Kwa jambo la kwanza ni kwamba siku zote mtu anapoongea kitu hakitoki kwenye moyo, kinatoka tu mdomoni, sio cha kweli, hakitoki kwenye vilindi vya moyo, ni cha uongo. Huwa hana uwezo anapofika kuanza kudanganya, hana uwezo wa kukufesi. Huwa ni lazima moyo wake, yani nafsi yake ianze kumhukumu na anakosa nguvu ya kukufesi, kukutazama. Kwa cha kwanza hapo atakwepesha. Kama alikuwa anakutazama ataongea huku anatazama pembeni, au atainama chini. Kama alikuwa anakufesi kukutazama hivi akiwa anaongea, kabla hajafika kwenye ubaya, kwenye jambo la kukudanganya, ataanza macho yake kuyapepesa, hayatatulia. Kwa sisi wanasaikolojia na sisi ambao tumejifunza, tunashauri na kukutana na vitu vingi kwenye mapito, hiyo ni nguzo mojawapo ya kwanza ya kujua mtu ni muongo, anakudanganya. Ukiona hivyo mke wako muulize vizuri, una jambo unataka kujua. Usiwe muoga wa kumtazama mke wako au mume wako, rafiki yako, mtoto wako, wakati unaongea naye kutaka kujua jambo. Kipindi fulani wakati niko na mtoto wangu yuko kwenye shule ya msingi, mtoto wa kiume. Mtoto wangu wa kiume alikuwa ameanza kuharibika akiwa mdogo sana. Miezi kama mitatu haendi shule, anaenda shule lakini hafiki shule, lakini vitu vyote vya shuleni anavijua. Kwa hiyo alikuwa na umri mdogo, miaka kama 7, 8, 7, lakini ana uwezo wa kuongea vitu akavicreate kana kwamba ni kweli anachokiongea. Lakini katika utafiti wangu sasa, wakati naongea naye hivi, ikabidi nitumie mbinu ya kuwa na mfesi wakati namuuliza kitu, maana alichukua karibu miezi 3 ananidanganya. Tena yuko serious kwamba nilikuwa namuuliza vitu sikuvitilia manani. Sasa siku moja nikawa naongea naye, akanikuta niko kwenye wakati tu ambao ni mzuri, nikawa namuuliza wakati anatoka shuleni, mbona umewahi sana leo kutoka shule? Maana alirudi kabla ya wakati wake. Sasa wakati naongea naye nikawa na face kabla hajaanza kufungua kinywa chake, huwa ananitazama hivi akiwa anaongea ukweli. Sasa akasema mwalimu, alipoanza tu lile jibu mwalimu akatazama chini na pembeni, nikagundua hapa kuna kitu huyu mtoto ananidanganya. Kwa hiyo nikaendelea kumuuliza, kwa nini umewahi kutoka shuleni? Unajua mwalimu, nikwenda imerudi ile. Anaanza kuunga huko akaunga huko, kumbe miezi karibu 3 hafiki shuleni, na alikuwa akifika huko anafanya biashara, ananunua. Unapompa pesa ya kuendea shule, anaenda dukani, anaenda kununua bidhaa zile Spiderman, zile mastika yale ya kina Spider yale. Anaenda anafika sehemu anaweka, amenunua kwa jumla. Wakitoka wanafunzi wenzake anawauzia, anapata faida. Anapopata faida ndio anakuja nyumbani, lakini hiyo pesa anaila mpaka inaisha hapo hapo njiani hapa, na ile inaisha, na kesho tena nampa. Kimpa hela anaenda kununua kitu, anauza, anapata faida, na akishapata faida anakula na wenzake. Sasa hiyo hali ndio alikuwa ameizoea masaa 24. Kwa hiyo kuja kugundua ni hii mbinu pekee niliyoitumia kwamba huyu ananidanganya. Kwa hiyo nilipofuatilia ndo nikaja kugundua kwamba huyu mtoto ananidanganya. Kwa hiyo ukitaka kugundua mtu anayekudanganya lazima uwe makini naye kwenye kumwangalia wakati unaongea naye, au wakati anaongea, ama wakati anahubiri, ama wakati. Skills ya kwanza ni hiyo, lazima uielewe. Lakini skills ya pili ambayo iko kiroho zaidi sasa, hiyo sio tafiti tu. Hii naongea ni skills ya kiroho. Mtu yeyote muongo, mtu ambaye ni kiongozi katika dhamira yoyote aliyo ambacho anachokiongea kiko sawa, mara nyingi huwa hana neno moja. Mwanasiasa muongo huwa hana neno moja. Unaweza ukamuuliza swali ambalo anatakiwa alijibu short, lakini yeye atatafuta kutafuta maneno ya nyongeza kabla hajalifikia hilo jibu. Kumbuka, wakati anaendelea kuongea jibu, kutafuta jibu ili akakujibu, ataanzia mbali, lakini wakati anaanzia mbali anatafuta confidence za kuja kukujibu jibu la uongo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo utahisi kama amekujibu, lakini anatengeneza, wakati anakujibu anaanzia mbali kujieleza. Kwa hiyo wakati anajieleza huko anaanzia mbali, anatafuta namna gani ubongo wake unachakata aje kukupiga, kukuambia uongo. Kwa hiyo ukimuuliza swali, yeye vipi wewe utaiongoza nchi hii, imekwenda imerudi, ataanzia, hawezi kusema tu mimi nitaiongoza katika haki na kweli. Ataanza, unajua kipindi kile siasa katika kifungu cha namba kadhaa wa kadha, mpaka huko anafika sasa, mpaka akafikie kule, ubongo wake umeshakaa sehemu yako, wewe umeshakaa kudanganywa. Bongo wako yani ameshakutoa, afu akija kurudisha huku anakuwa ameshakujibu. Hata mwanaume au mwanamke au kwenye mahusiano, mtu yeyote, in skills ya kiroho lazima uelewe kwamba mtu yeyote mwenye maneno mengi ambaye ana majibu tofauti na kile ambacho umemuulizia, huyo anaweza kuwa ni kiongozi au mtu ambaye anakuingiza katika njia isiyo sahihi, ya uongo sana. Sasa katika nchi yetu ya Tanzania nimeendelea kufuatilia hizi siasa, na moja ya kitu ambacho nimekuja kukigundua kwa mimi kama mtumishi wa Mungu, ndio maana nimeamua kukuletea ujumbe, tuwe makini sana na kuwa washabiki. Watanzania tusiwe washabiki wa vyama, na vyama siku zote tunakuwa washabiki pasipo kujua uhasisi wake, kwamba mania na madhumuni madhubuti ya hiki chama ama hiki. Vyama vyote nishakuambia, ukiwa kama Mkristo, vyama vyote havitendi haki, kwa sababu hivi vyama vimeanzishwa na mwanadamu. Lazima uelewe vyama hivi, mfumo wa vyama vingi vilianzishwa na shetani. Mwasisi wa vyama ni shetani, vyama vingi. Mwasisi wa demokrasia, yani vyama vingi, ni shetani. Vyama vingi mwanzilishi ni shetani, kwa sababu kule mbinguni Mungu hana demokrasia. Mungu ana chama kimoja tu ambacho ni utakatifu, lakini shetani ndiyo alikuja akaanzisha vyama vingi kule mbinguni. Katika Ufunuo 12 mstari wa 7 utaona pale anaanzisha vyama vingi yeye mwenyewe. Ukisoma katika Ufunuo 13, Ufunuo 10, Isaya 13 utaona habari za shetani kuanzisha demokrasia. Kwa hiyo mwanzilishi wa demokrasia ni shetani. Kwa hiyo lazima uelewe. Kwa hivyo vyama vingi, sijui Chadema, sijui nini, CCM, sijui UDP na nini Marekani, sijui nini Republic, sijui nini, vyote hivyo vyama katika ulimwengu huu vya matabaka tofauti tofauti havikuanzishwa na Mungu. Mfumo huo wamekuja nao shetani duniani, maanake ni mfumo wa uasi. Umeelewa vizuri? Huu mfumo wa vyama vingi ni mfumo wa uasi. Sasa sikiliza vizuri, nikuelekeze kitu kimoja. Sasa katika nchi ya Tanzania hapa, usiwe mshabiki wewe wa chama fulani. Katika nchi ya Tanzania naishauri sasa Watanzania, kama mnataka kuwa kumpata kiongozi mzuri, Watanzania kama mnataka kumpata mtu mzuri atakayewasaidia, msiwe na manunguniko kila rais anapoingia.
Mnanung'unika tu, nyinyi sio wa hiki na kila mtu wa kunung'unika. Ambacho nataka kuwashauri wa Tanzania, jiepushe na kuwa mshabiki wa chama. Kwanza, ukiwa mshabiki wa chama utakuwa utendi haki. Manake mtu mkweli hatokei kwenye chama. Mtu mkweli ni yule ambaye anazungumza ukweli, siasa ya kweli, haijalishi anatoka kwenye chama gani. Ndio maana wewe ukiwa mshabiki wa chama hutopata kiongozi mzuri. Tanzania hii tumekuwepo na tatizo ambalo linaendelea kwenye ulimwengu huu, ni kwa sababu tumekuwa mashabiki wa vyama. Yaani wewe kwa sababu unashabikia chama kwa sababu baba yako alikuwa ni mwana CCM, babu yako alikuwa mwana CCM, mjomba wako ni mwana CCM. Kwa hiyo kwa sababu wazazi wako wana chama cha CCM wote, na wewe mtoto umekuja na unaweza ukagundua makosa na madhaifu yaliyoko kwenye chama, ukaanza kufuata chama cha CCM kwa sababu uzao na wazazi wako walikuwa ni wana CCM. Kwa hiyo ukitenda hivyo, chama hakitatupatia mtu sahihi. Ushabiki wa vyama hautatupatia kiongozi sahihi. Ushabiki, kinachotupatia kiongozi sahihi ni kujua uchunguzi sahihi kuanzia kwenye kanuni ya Mungu kwamba huyu kweli atatuongoza thabiti kutokana na mfumo na siasa yake na maneno yake anayoongea. Je, matunda yanayotoa kinywani mwake tukiyachunguza na kuyapima na tukipima katika maandiko matakatifu, je, anafiti kutuongoza? Ndiyo, kuna katiba katika nchi, lakini katiba kubwa katika ulimwengu huu ni Biblia kwa sisi Wakristo. Lakini shida inayokuja kwa Mkristo wa leo na Mtanzania wa leo na mahala popote duniani, amekuwa ni mshabiki wa chama. Ndiyo maana hatupati viongozi wazuri tunaowataka. Kutwa tunaendelea kulaumu, kutwa tunaendelea kupambana, chama hiki hakitendi haki. Sio chama hakitendi haki, sisi wenyewe tunaochagua tunakuwa ni washabiki wa vyama. Na sasa kushabikia vyama vinakujaje? Kwa sababu ni kufata mkumbo. Sasa hivi dunia hii watu wanagawa pesa kwenye uchaguzi ili wengi wawashabikiwe, kuwe na nguvu kubwa. Sasa angalia, ndio maana Tanzania hii wakati wa uchaguzi kuna kuwagepo na nini? Kuna kuwagepo na pesa nyingi zinatoka kipindi cha uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna zingine zinakuja kwa ajili ya kuchochea, kuwavuta watu wampigie kula au wakipigie kula chama fulani, mgombea fulani anayetoka kwenye chama fulani. Sasa na wewe ukiwa na mkumbo huo bila kukaa chini ukajua kwamba kiongozi bora hatokei kwenye wingi wa watu, hatokei kwenye chama fulani. Kiongozi bora anapimwa kutokana na kile anachokiongea, kuanzia kwenye katiba yake ya nchi yake, lakini kuanzia kwenye mchakato wa kile anachokiongea kinaendana na Biblia. Katiba, Biblia ndiyo katiba ya kuwapima kumpata kiongozi sahihi. Leo hii hapa hata wachungaji wanawaambia waumini wao waende wakashabikie chama fulani, au unaenda Chadema au unaenda CCM. Hili ni kosa ambalo ni kubwa sana, ambalo linawafanya Watanzania leo linawagharimu masaa 24 wanalia, wanatafuta kiongozi sahihi, na matokeo yake Mungu anakuja kumuinua kiongozi sahihi ambaye walikuwa wamtarajia wamtaki. Kwa mfano, ninazungumzia kuhusiana na Magufuli. Hakuna mtu Tanzania ambaye atakumbukwa kama Magufuli, aliyefanya mapinduzi na mabadiliko makubwa kwenye nchi hii ya Tanzania kama Magufuli. Uache ushabiki pembeni, nimekuambia acha, angalia fakta ambazo zimefanyika kwa Magufuli. Na nchi hii ilikuwa imetiishwa, ilikuwa na hofu na kumeonekana maendeleo. We niambie maendeleo gani nchi hii imeleta maendeleo kwa muda mfupi na mabadiliko, na kila mmoja anaona hapa katika utawala wa nani? Sio kwamba hao viongozi wa nyuma wakufanya, wamefanya kwa sehemu yao, lakini angalia katika utawala wa Magufuli ambao aliyopita. Nadhani watu wamemuelewa Magufuli wakati ndio anaelekea kufa, na ndio maana leo wanalia, wanakumbuka.
Ni kwa nini? Kwa sababu system ya Tanzania imekuwa ikimchagua kiongozi kwa ushabiki wa chama, kwa sababu hiki chao labda chama kikongwe ama chama hiki ni kipya cha Chadema ama UDP. Kwa hiyo Watanzania tutaendelea kulia sana, Watanzania mtaendelea kulia sana kwa sababu ya uchama, kwa sababu ya ushabiki wa chama. Hatutapata kiongozi mzuri kwa sababu ya ushabiki wa vyama. Wachungaji sasa hivi nao wameharibika, wameingia kwenye ushabiki wa vyama kwa waumini wao, wanawashawishi wawe na chama fulani, kuwa Chadema, kuwa wapi, wakati kazi ya mchungaji, kazi yake ni kusimamia kutafuta kiongozi kwa maombi na kuwahimiza waumini waombe ili Mungu amuinue, atupe moyo wa kuchagua kiongozi mzuri. Sababu watumishi wa zamani walichagua kiongozi kwanza, walifunga na kuomba ili wapate kiongozi, waisikie sauti ya Mungu kwamba tunamtaka huyu. Mungu ndio alikuwa anasema kipindi hicho, wanachagua, wanafunga kuomba ili wampate kiongozi. Lakini kanisa la leo, hakuna kanisa ambalo mchungaji anatangaza kwamba tunafunga kanisa siku 30 kumpata kiongozi bora wa kutuongoza katika Tanzania. Tumechoka manunguniko. Ukristo leo ambao umekuwepo haufati Biblia inasema nini, walifanyaje kupata viongozi zamani hivyo. Biblia iko wazi. Tanzania hii tungeliweza kujua sisi kweli kama tunaijua Biblia na kuifuata. Ndio maana nawaambia watu tufate Biblia, ndio kila kitu. Kwamba Tanzania hii kama sasa ule Ukristo wetu viongozi kama kwetu tunakuaga na umoja wa kuombea taifa, tungesema hivi sasa, Tanzania tufunge na kuomba siku 3 kavu, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, tunataka tupate kiongozi bora, bila kusema kwamba tunataka tupate kiongozi wa chama. Tunataka tuone mapinduzi anaweza kuyaleta Mungu kwenye nchi hii. Tanzania hii tungefata Biblia ama dini, imani za miongozo ya vitabu vitakatifu vinavyoweza kumleta kiongozi sahihi, Tanzania hii tusingekuwa hapa tulipo. Tanzania hii tutaenda kuingia kwenye mavita, kwenye magomvi na nini, kwa sababu tumekuwa viongozi, tumekuwa washabiki wa vyama. Imani zote kuanzia Korani hadi wapi, hatuna vyama. Waislamu hatuna vyama. Muktadha wa Mungu hana vyama, ila ana uwezo wa kutupatia kiongozi mzuri. Lakini Tanzania hii tunalia kila mwaka, hatuna shukrani. Alipokuwepo Magufuli tunasema sio kiongozi mzuri. Alipokuwepo Mkapa sio kiongozi mzuri. Alipokuwepo Kikwete sio kiongozi mzuri. Kuingia Samia sio kiongozi mzuri, anatutesa. Ataingia huyu sio kiongozi mzuri. Nini shida? Ina maana sasa nchi hii hamnayo kitu. Kwa sababu gani? Sisi ni mashabiki wa vyama. Tunaweza kufanya jambo moja. Mimi naishauri Tanzania kwamba tuache ushabiki wa vyama. Kama tuna imani, kuna Wakristo, kuna Waislamu, basi tutenge siku kama tunavyotenga taifa hili kwamba twende tukaweze kufanya nini? Kuomba kwa ajili ya taifa, tufunge kuomba, alafu muone Mungu kama atajibu. Na ndio maana nimewaambia maandamano, vita, kupambana, hizi sio njia sahihi katika ulimwengu wa roho. Ni njia ambazo ulimwengu zimevumbua, lakini sio Mungu. Nchi hailetewi mabadiliko kwa maandamano. Naongea kwa mujibu wa Biblia, siongei kwa mujibu wa katiba ya nchi. Sasa hapa tunaongelea swala la Tanzania, tunaongelea swala la nchi ya Tanzania. Tunapofika kwenye nchi ya Tanzania, ukiwa kama mtumishi wa Mungu lazima uangalie mzizi uko wapi, sosi iko wapi. Kwa nini kila siku tunalia hatuna viongozi sahihi? Shida iko hapa, tunatafuta uvumbuzi kinyume na kile Mungu anachokitaka.
Tunatafuta uvumbuzi kwa kuandamana. Kumbuka, maandamano yana madhara ndani yake, lazima kuna watu wataumia, kwa sababu viongozi wa chama watafika, watawaamsha, ni viongozi watawaamsha wafuasi wao, tukaandamane. Biblia inasema watiini wanaowaongoza viongozi, ndio watawatii viongozi wao wa chama. Kwa mfano kama Chadema wataingia kuandamana, ni haki yao kikatiba, si ndio? Lakini maandamano haya ndio tunaenda kutafuta uvumbuzi wa nchi, kutafuta haki ama vitu fulani, kupinga jambo fulani, lakini ni kweli ndani yake hakutakuwa na madhara? Ipi njia sahihi iliyo bora isiyoweza kumwaga damu, isiyoweza kuleta ugomvi katika nchi? Ipi njia sahihi? Sasa hapa ndio kanisa linaulizwa swali. Njia sahihi ya kuandamana, njia sahihi ya kuleta mabadiliko katika nchi sio maandamano, kwa mujibu wa Biblia. Naongea mujibu wa Biblia, sio mujibu wa katiba ya Tanzania ama ya taifa. Njia sahihi ni kuichunguza Biblia, walipataje viongozi enzi hizo? Sisi kama Wakristo, kwa sababu nchi ya Tanzania inawatawaliwa na Wakristo wengi na ndio wana nguvu. Kama kweli Wakristo wako kwenye nchi yao wanatafuta kiongozi sahihi, kwa nini mtumie maandamano? Kama kweli nyinyi katiba yenu, Mkristo katiba yake ni Biblia, ndio kio. Sasa kwa nini utumie maandamano wakati Biblia ina majibu yote kumpata kiongozi sahihi, iwe wa serikali au wa sehemu yoyote? Maana yake lazima tuiulize Biblia. Biblia inasema nini kumpata kiongozi sahihi kwenye taifa? Sasa kama taifa hili la Tanzania kwamba Wakristo ni wengi, lakini pia Waislamu pia wanaamini hivyo kwamba kuandamana hakuwezi kuleta kiongozi hapatikani kwa njia ya kuandamana. Maana hatuoni kwenye Biblia mahala ambapo kunatafutwa, yani hatuoni kwenye Biblia mahala popote kumeonyeshwa kwamba ili nchi ikae sawasawa muandamane. Hakupo. Maana njia hiyo ya kuandamana ndiyo inaweza ikawa suluhisho kwa mtazamo wa katiba za ulimwengu na mifumo ilivyowekwa kwenye mataifa mengi, lakini ndani yake kuna madhara na kuna damu itamwagika. Na ndio maana hatuioni kwenye mfumo wa Biblia imeonyeshwa njia ya kuandamana, kwa maana haiko sahihi, si ile ambayo inaweza ikaleta tija ya kumpata kiongozi bora ama ya kuondoa jambo ambalo linasumbua kwenye nchi. Sasa unanielewa vizuri? Kwa hiyo njia ya kuandamana sio njia sahihi, maana ina madhara. Ndiyo inaweza ikaleta suluhisho, lakini kuna watu watakuwa mwaga damu. Sasa nilikuwa namwangalia Mbowe, kiongozi wa Chadema anayetaka kuandamana, kinywani mwake amezungumza jambo moja kabla hajaenda kuandamana juzi jana. Anasema nikifa muendelee mbele. Kwa nini anatanguliza kauli ya kufa kama kiongozi? Maana anajua maandamano sio mazuri katika taifa. Kutafuta haki kwa njia ya maandamano ni kujiletea hatari ya umwagaji wa damu. Kiongozi huyu anayetoa kauli kama hizi za kwamba hata nikifa msizimishe mapambano, endeleeni mbele. Maana yake hii ndani yake yeye mwenyewe anatuonyesha njia hiyo ya kutafuta haki katika nchi ya Tanzania sio njia sahihi, ni njia ya kuhatarisha maisha ya watu, ni njia ya kuhatarisha maisha ya wakina mama na watoto. Sio njia sahihi ya kutafuta amani, ni njia ambayo shetani alishaitengeneza kwenye ulimwengu, lakini njia hii ndiyo huwa inaleta matokeo, lakini ni njia ambayo huwa inamwaga damu, inaacha watu wameshaumizwa. Ikiwa kama Mbowe, kama kiongozi wa Chadema anayeongoza maandamano, Anatamka kauli kabla hawajaingia watu kwenda kuandamana kwamba nikifa msizimishe mapambano, mapambano yaendelee. Anajua kwamba njia anayoitafuta sio sahihi katika ulimwengu wa roho na ya mwilini. Hata ukiangalia kwenye Biblia haipo, ni njia sio sahihi, hata Mungu haiungi mkono, maana ndani yake ina vitu hatarishi, watu wataumia. Na wengine wataumia kwa sababu wako na hali ya uchumi. Wasipoenda kumshikilia kiongozi wao kwenye chama chao, wataona kana kwamba wanakinzana. Kwa hiyo ataenda kwa sababu ndio chama chake, ameamuliwa na kiongozi wake. Biblia inasema watiini wanaoongoza, lakini matokeo yake atapata madhara, na matokeo yake nchi itaingia kwenye machafuko. Sasa nazungumza na nchi ya Tanzania, jinsi ya kupata haki katika nchi ya Tanzania lazima tuangalie kwenye vitabu vya dini. Nje na hapo tutalia, tutaomboleza na nchi itaingia kwenye vita. Nchi ya Tanzania, mataifa mengi sana wanatazama nchi ya Tanzania na kuitamani nchi ya Tanzania. Mataifa wanatamani nchi ya Tanzania iingie kwenye vita ili watu wapate mali. Mataifa mbalimbali wanaililia hii amani ya Tanzania ili watu waingie kupata fedha kupitia maandamano. Machafuko kwenye nchi hii yatakapoingia machafuko, maana mwisho wa siku kila mmoja atatumia ubabe wake, rais naye atatumia ubabe wake. Haya, akitumia ubabe watu watakufa. Si yuko kwenye chuma, yuko kwenye madaraka, atatumia ubabe. Nini kinatokea? Damu itamwagika. Na Watanzania tulivyokosa akili na ufahamu, nasema lazima acha damu imwagike. Mjinga mmoja mjinga hivi ana comment ujinga, acha damu imwagike. Anazungumza Kenya wameleta suluhisho, unaleta mfano wa taifa ambalo limemwaga damu za watu wamezika, ndio wewe ulete mfano kwa taifa lako. Una akili? Hatuwezi kuitumia nchi ya Tanzania, kuitumia nchi ya Kenya kama mfano kwa yule rais, wananchi walioenda kuandamana wakafanya mapinduzi kwenye taifa la Kenya, kwamba tutumie taifa la Kenya kuwa kama mfano, tuingize kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Tukiwa kama watu wa Mungu tuliopo ndani, lazima tuchimbe haya mambo tuyaangalie. Je, sisi kama watumishi wa Mungu tunawahimiza vipi waumini waungane na maandamano, waungane na kutafuta haki kwa njia hii? Je, zimekosekana njia katika Biblia? Zimekosekana njia katika vitabu vya dini? Vinasemaje? Maana hivyo ndio mwisho. Muislamu ana kitabu chake, aangalie historia huko inasemaje, huko walifanyaje wazee. Biblia inasema katika Yeremia, yaulizeni mapito ya zamani, njia ile ya zamani walifanyaje kupata viongozi. Sasa tukiingia kwenye Biblia walifanya nini? Sasa kama taifa tunapopata majibu kwenye taifa hili, kwenye vitabu hivi vya dini, tukae. Kiongozi aliyewepo rais ni Muislamu, sisi tunaoongozwa wengi ni Wakristo na Waislamu. Sasa taifa lisiende kwenye babaya, lazima tuangalie wazee wetu walifanya nini kwenye vitabu vya dini ambavyo ndio tunaviamini kuwa mwongozo na ndio katiba yetu kubwa, kuliko kutafuta njia za kibinadamu. Tutaingia kwenye vita kama mataifa mengine na watu, yani vijana zaidi, kutokana na hizi comment mitandao, social media, tunachochea tu vitu ambavyo hatuelewi. Na tutakapofika sasa kwenye ile hatari tunayoitafuta, mapigano yaanze kuwana, kukimbizana kwenda huku, hapo ndipo unaanza kusema tunajuta, tunajuta, tunalia. Lakini nje na hapo tumekosa ufahamu kutafuta njia sahihi ya kutatua, kutafuta njia sahihi ya kutatua kumpata kiongozi tunayemtaka. Ikiwa mababu zetu, Biblia inasema walimtafuta Mungu, hawakumjua Mungu wa kweli zamani hizo, ila walimtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Sasa tuchukue nafasi hii kwamba imani mbili hizi, watu wote tuungane Tanzania, kwamba tunatafuta kiongozi atakayetupa haki, atakayetupa mwongozo kwenye taifa la Tanzania. Tumtafute Mungu kwa imani zetu tu,
Tukubaliane, tuweke nia. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni wa maagano, kwamba tukubaliane taifa la Tanzania kwa imani zetu. Tukishakubaliana kwa nia moja, Mungu anatekeleza ile nia. Kwa Mungu akishatekeleza ile nia, tutampata kiongozi mzuri. Mimi nakwambieni ule ukweli. Tukisema kwamba kama viongozi wa zamani walifunga na kuomba, mitume walifunga na kuomba ili wapate mtu bora, wapate kuchagua mtu sahihi. Sasa kama mwongozo wa Biblia ndio unasema hivyo, kwa nini tunatumia njia ya maandamano wakati njia hiyo ni hatari, ni hatarishi kwenye maisha yetu? Na wewe kama mchungaji unaunga mkono kuandamana, na kuna Wakristo wataandamana, lakini njia hiyo sio sahihi katika mwongozo wa Biblia, sio mwongozo wa katiba. Kikatiba ni sahihi kwa sababu ni jambo limewekwa na mwanadamu, hajafikiria katika mambo kuna madhara katika maandamano. Lakini taifa letu la Tanzania hatutaki kuingia kwenye uchafuzi wa umwagaji wa damu. Haki tusitafute kwa kumwaga damu kwa watu, tushatoka huko na Mungu akatupigania kutupatia taifa. Hapa tunachokitafuta ni kutafuta njia sahihi ya kuleta haki, ya kumpata kiongozi sahihi katika nchi ya Tanzania. Kwa turudi sasa kwenye mwongozo wa imani zetu, turudi kwenye mwongozo, tukae katika vyama hivi, rais akae, tuone hapa, turudi. Tukitumia nguvu, taifa linaenda pabaya. Lazima maandamano, kuna watu watamwaga damu. Aya, vipi kama mtoto wako atamwaga damu kwenye maandamano hayo? Utacheka? Ikiwa pale Kenya kuna wanajeshi wamepewa kupiga watu, lakini miongoni mwao wanasema hii sio njia sahihi, wakaanza kufa ndugu zao, wao wenyewe wakasema mimi kuanzia leo sitaki jeshi. Halafu kuna mtu mmoja mjinga mmoja aliyekosa ufahamu wa kumjua Mungu na kujua kweli na haki na tafutwaje, anashabikia maandamano kumwaga damu. Tumwagane damu. Ni mtu mmoja amekosa fikra, anaandika comment ya kijinga. Unajua, ukiwa kwenye jambo ambalo haijakutokea, unasikia tu watu wanafanya nini, utashabikia. Acha jambo likutokee. Ni rahisi sana kuona shida ya ndugu yako inatokea ukafurahia na ukaona kawaida tu. Ni rahisi kuona mashambulizi, watu wanakufa kule, vita. Ni rahisi sana katika nchi ya Tanzania kuona hivyo na kuchukulia kawaida. Lakini acha ikupate wewe, utauona uchungu wake ni upi. Ninaongea na wananchi wa Tanzania, ninaongea na Chadema na CCM. Chama chochote hakitatupatia haki tunayoitaka katika nchi ya Tanzania. Chama chochote. Na mimi nakwambieni, taifa hili tukitaka kurejea kumpata kiongozi tunayemtaka, tunazo imani na miongozo. Miongozo yetu kuna Qur'ani na kuna Biblia, na hivi vitabu vinasharibiana. Hivi vitabu vinasharibiana. Tukivitumia hivi vitabu viwili vinaleta kutupatia mageuzi ambayo dunia itashangaa. Kutakuwa na kiongozi ambaye atatoka kwa Mungu, yupo hapa duniani Tanzania hii, hajainuliwa na Mungu, kwa sababu hatujataka kumwomba Mungu atupe uvumbuzi. Leo hii hapa tunang'ang'ana kila siku, tunataka chama fulani kitawale, tunataka Chadema itawale. Una uhakika gani Chadema itakupa matokeo mazuri? Una uhakika gani Chadema itakupa matokeo mazuri? Una uhakika gani? Kwa hiyo usiwe mshabiki wa chama na wala usiwe mshabiki wa CCM. Mungu atatupa kiongozi asiyetoka CCM, asiyetoka Chadema. Atajua yeye katika vyama hivi viwili walivyotengeneza Tanzania upi atatoka.
Tutakapokubali mwongozo huu ninaowaambia. Ili ukiongea hivi utaonekana kama akili zako haziko sawa. Sababu mtu anataka shortcut, lakini shortcut ni umwagaji wa damu na kuna madhara. Sasa nilikuwa najaribu kufuatilia kama nilivyoanza kuongea, kufuatilia habari kwenye vyombo vya habari. Nilikuwa namfuatilia Lissu, na huyu anataka kugombea mwakani urais kwa nguvu iliyopo. Je, tutampa nchi? Kiongozi lazima awe na maneno ndio au yes. Lissu alikuwa anahojiwa habari ya msimamo wake juu ya ushoga, lakini majibu ya Lissu hayana jibu moja lenye mwelekeo. Analeta siasa kwenye issue serious, na hajui anaongea na watu walio na fikra sahihi. Na ndio maana ninakwambia nina mashaka na Lissu, nina mashaka na Chadema mpaka kesho, na sina imani na CCM na wala sina imani na Chadema. Mimi sio mwanasiasa, mimi siko Chadema, mimi siko CCM, mimi natafuta haki na kiongozi aliye sahihi. Sasa Lissu anahojiwa juu ya msimamo wa ushoga na kukumbusha nyuma hapo kidogo, ni jambo limepita muda, sema wewe ule ambao unapotezea unasahau. Biblia inasema kimtokacho mtu ndivyo alivyo. Sasa Lissu anaongea, anaulizwa vipi kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja. Angalia majibu kama haya anayotoa, anajikanyaga, anazunguka. Nimekuambia mtu muongo au mtu ambaye ana hila, ana jambo na nia yake sio njema, ataanza mbali kukuzungusha. Sasa Chadema, kama atatokea kiongozi akatoka Chadema, mkasema na Chadema itatupatia kiongozi sahihi. Sasa angalia majibu kama haya. Je, hapa kuna kitu gani kinaashiria kwa haraka haraka kwa majibu ya Lissu haya yanaweza kukuletea maswali gani? Hana jibu la ndio, mimi sitaki hiki, sitaki hiki. Kumbuka ushoga ni haramu kwa Mungu, iwe kwenye Uislamu, iwe kwenye Ukristo. Ni haramu ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Sasa anaulizwa yeye hataki kutoa jibu sahihi, lakini jibu lake analitoa ni hili hapa. Lakini Biblia inasema nini juu ya majibu ya Lissu? Utamtambuaje mtu sasa huyo kwamba huyu ndani yake akishika nchi kuna vitu vinaweza vikaendelea vya hatari na hatari? Ni kutaka kuendana na ulimwengu unavyokwenda. Sasa hapo ndipo tunachagua kwa akili zetu, nataka Chadema, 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 au wengine wanataka CCM, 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 japokuwa hata CCM wenyewe hawajatoa msimamo juu ya ushoga. Kwa tunahitaji elimu kubwa kwa ajili ya kutafuta suluhisho katika taifa la Tanzania. Angalia hapa, Biblia inasema katika Mathayo 5:37, maandiko matakatifu yanasema ndiyo yenu na iwe ndiyo na hapana yenu iwe hapana, lolote zaidi hili latoka kwa yule mwovu. Narudia tena, Yesu anasema hivi, ndiyo yenu iwe ndiyo na hapana yenu iwe hapana, lolote zaidi ya hili latoka kwa yule mwovu. Sasa kama kiongozi wa Chadema Lissu ambaye anataka kugombea kuwa rais anahojiwa kuwa msimamo wake wa kuwa na ushoga katika nchi ya Tanzania ukoje?
Katika kampeni zako Lissu, umekuwa ukisisitiza suala la haki, na kuna baadhi wanasema haki unaotetea kwa nguvu ni pamoja na kuruhusu wapenzi wa jinsia moja. Nadhani mwenyewe umeona limekuwa mjadala mkubwa, na sheria nchini Tanzania hairuhusu hilo. Msimamo uko vipi katika suala hilo, msimamo wako?
Mimi sijasema hata siku moja kwamba ninaruhusu mapenzi ya jinsia moja. Sijawahi kusema, mwenye ushahidi na aseme. Nilichosema na nimekisema mara nyingi ni kwamba serikali haitakiwi kuingilia masuala ya faragha ya watu, na huo ni msimamo wa katiba yetu. Sasa niseme ambacho nimekisema all along, nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono ushoga. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi Inasema kila mtu ana haki ya kulindwa faragha yake, the right to privacy, the right to privacy, haki ya kuwa na faragha kwenye maisha yako ya chumbani na mkeo na yeyote yule, maisha yako ya ndani. Mkishajifungia chumbani, serikali ni marufuku kuchungulia. Hiyo ndiyo katiba ya Tanzania kama ilivyo. Sasa nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono msimamo huo wa katiba kwamba sio business ya serikali kuchungulia kwenye vyumba vya watu. Tukiruhusu serikali kuchungulia vyumbani kujua tunafanya nini na wenza wetu, maana yake itafika hatua watasema sasa wewe mbona hufanyi sawa sawa? Maswala ya privacy, maswala ya faragha yanayofanyika kati ya watu wazima ni maswala ya faragha, serikali ni marufuku kuingilia. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, wa katiba kama ilivyo leo, kama ilivyotungwa miaka ile. Kwa hiyo msimamo wangu ni huo. Tuzungumze kama hawapendi, kama kweli wanapiga vita ushoga, waondoe hiyo nini, wawafute hayo maneno yanayopiga marufuku kuchungulia vyumbani mwetu. Na katiba hii ni katiba ya CCM, tumelalamika miaka yote, wayafute basi. Pili, kama kweli wao wanapinga ushoga, watuambie lini walimkamata nani, wakamshtaki nani, wakamfunga nani kwa ushoga, lini? Miaka yote. Mimi ni mwanasheria napatia mkate wangu mahakamani. Sijawahi kusikia kuna mtu amefungwa kwa sababu ni
Anza kukupa katiba kifungu namba ngapi. Hivyo nikwambie wewe, maisha yako anza kuangalia kifungu namba ngapi. Toa mfumo tu mmoja, sina muunganiko na mapenzi ya jinsia moja, kama walivyosema viongozi wengine, na watu watakuelewa kwamba huyu kiongozi anafaa, kwa sababu kitendo cha kusema tu hivyo unawapa nguvu wanaotaka wakupigie kura. Ni sifa ya kuonyesha wewe ni kiongozi una msimamo fulani, lazima ujifunue. Lakini kama kiongozi unajibu lenye picha mbili, wenye elimu wameshaelewa. Ndio maana Papa mwenyewe anaulizwa swali kama kiongozi wa dini, vipi kuhusiana na nini na ushoga? Yeye anazungumza wewe una nini, wapenzi hao wanatoa kuingia, swala linazunguka swali, lakini kumbe hila iko ndani. Wenye elimu tunaelewa, wenye elimu ya kiroho. Papa anakubaliana mapenzi ya jinsia moja, na ndio ikapitishwa, mwisho wa siku imepitishwa, lakini uliona ameijibu from nowhere? Hamna. Hizi ni siasa, lakini hila iko ndani, utaigundua. Kwa lazima tutafute njia sahihi ya kutafuta suluhisho katika nchi ya Tanzania. Tusifate mikumbo, tutamwagwa damu, watoto watakufa, watu watakuwa wakimbizi na maisha yataendelea kuwa pale pale. Lazima tukihitaji kiongozi mzuri, tusiwe washabiki wa vyama nchi ya Tanzania. Ukiwa mshabiki wa vyama, lazima hamtapata kiongozi sahihi. Na kiongozi sahihi atakapoinuliwa hamtamjua kwa sababu ni washabiki wa vyama. Magufuli amekuwa kiongozi sahihi na Mungu akamchukua, ameshafanya mambo makubwa. Popote nchi tembea kuna mambo. Mimi sio mshabiki wa Magufuli, na naongea kile kitu ambacho kinaonekana alichokifanya toka utawala nchi ya Tanzania utokee. Nani asieleza masuala ya Magufuli? Labda ni hila na hizo ushabiki wa chama. Sisemi CCM inafanya mambo mazuri, hapana. Sisemi Chadema itafanya mambo mazuri, hapana. Lakini je, Biblia inasema nini? Mtawatambua kwa matunda yao. Sasa matunda ni yale maneno pia unayoyasema ni matunda kama kiongozi. Narudia kulisoma hili andiko la mwisho, Mathayo 5:37, naenda kumaliza. Ndiyo yenu na iwe ndiyo, na hapana yenu iwe hapana. Lolote zaidi hili latoka kwa yule mwovu. Maelezo mengi, wewe sema ndio, mimi siungani na ushoga.
Hapana, naungana na ushoga. Basi unaungana ungani hivyo. Mtumishi wa Mungu ana maneno haya tu, mtu mkweli ana maneno haya mawili tu. Kona nyingi katiba inasema katiba, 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 kifungu namba huyo. Majibu hayo yote ni ya muovu, Biblia inasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi. Usiwe mshabiki, nchi yako ina amani, usitafute kutibua mambo mengi. Utakie neema, utakie baraka katika jina la Yesu.